Kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine watatu wakiuguza majeraha ya mshale kufuatia mzozo wa ardhi katika eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, hii ni baada ya genge la watu kuvamia shamba la Tunen linalokumbwa na mzozo na kuwataka wakazi walio hapo kuhama.
Naam, Collins Shitiabai na taarifa zaidi.
Ni nyuso zilizojaa wasiwasi, labda ni matukio ya saa 8 usiku wa kuamkia leo ya ngali akilini mwao. Genge la watu waliokuwa wamejihami kwa mapanga na mishale walivamia shamba hili la Tunen wakiwa na nia ya kuwafanya kuondoka, polisi wakianzisha msako wa kuwasaka wahuni hao.
Kujaribu kutafuta kama kuna mtu atapatikana akitembea hapo na mishale, sababu raia wamesema kuna watu walikuwa na mishale na kweli tumepata mishale zingine hapo kwa shamba. Yoyote atapatikana anatembea na mishale huko, itabidi tuende tu tuangalie na tujue ni sababu gani.
Mwenye alipigwa siku moja mshale akakosa haki, ikaenda hivyo. Wengi sana, zaidi ya watu 10, na leo kwanza yenye wako sasa hospitalini wanashughulikiwa.
Kabla ya kuondoa mwili wa mwenda zake, ilishuhudiwa na kizaazaa baina ya polisi na wakazi wa eneo hili waliokuwa wakitaka polisi kuongeza doria za usalama. Jona Kimtai, mkazi wa Tunen, akiwa na wingi wa uchungu hospitalini, alifumwa mshale alipojaribu kuamka kufuatilia kilichokuwa kikiendelea baada ya kusikia kelele nje.
Kumbe tulikuwa tumewapita. Sasa harakati ya sisi tunarudi, hao ndio wanakuja, ndio wakaanza kutuvamia sasa na kunikatakata hapa hivi. Wenye walikuwa wamekuja upande hii walikuwa watatu zaidi yangu.
Wakanipiga mishale, lakini Mungu akanisaidia haikunipata. Nikaruka kwa fence, nikaingia ndani ya mahindi. Nilipoingia ndani ya mahindi wakanifuata, nikaona watu karibu saba hivyo wanakuja mbio na tochi wanamulika. Mimi nikakimbia kwa mahindi, katikati ya mahindi, na nikanyamaza, nikajificha.
Shamba hili lenye ekari 700 limekuwa na utata tangu miaka ya 70, kesi ikisalia mahakamani baina ya wakazi wa eneo hilo na familia moja katika eneo hili, kila mmoja akidai kuwa mmiliki halisi. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi anasema kwamba vyombo vya madola vimeimarisha usalama kuepuka ulipizaji kisasi na kuwataka kuweka amani. Waathiriwa wanapoendelea kupata matibabu, ni matumaini ya wakaazi katika eneo hilo kwamba serikali itawasaidia kupata mwafaka baada ya miongo 4. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.